Mahali hapa, elewa, hii ni kisima ambayo kiko hai, ni kisima ambayo inapigwa vita na wengi, lakini hawajawahi faulu. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nataka kutuma ujumbe pale nje kwa maadui. Wewe ambaye unayesimama kinyume na kupinga kasi ya Bwana, huo muda ambao unaochukua kupinga kasi ya Bwana isiendelee, jumbe tu nataka kukuachia ni kwamba hapo mwanzo, huo ndio ujumbe nataka kukuachia ambaye unayenisikiza. Hapo mwanzo kulikuwepo na neno, na hilo neno lilikuwepo na Mungu, na hilo neno lilikuwa na Mungu, na pasipo yeye hakungefanyika jambo lolote. Hivyo ni kumaanisha kwamba hata upige kasi ya Mungu vita namna gani, injili itafanya nini? Injili itafanya nini? Injili itaendelea na yote yatapita, lakini neno la Bwana litafanya nini? Litasimama. Injili itaendelea. Siku hizi injili inahubiriwa kwa maofisi, kwa manyumba, kwa barabara, kwa soko. Na huyo ibilisi bado anajaribu kupinga, lakini bado injili inafanya nini? Inaendelea. Mwanzo 6 mnamo maanake hiyo ndio kazi na yeye alipewa. Asingekuwa yeye basi na wewe haungepigwa msasa. Bwana asifiwe sana. Lazima akupige msasa ndio nyoke. Na hivyo basi kwa wale ambao wameingia siku ya leo, kwa majina naitwa Edwin Barasa na nimeokoka na mpenda Mungu. Katika kisima ya Holy Gospel and Deliverance, ukisoma hii level, hii ni kisima kinatiririka maji iliyo hai. Na ndio maana mishale inaendelea kurushwa, lakini mti ambao Waswahili wanasema mti ambao nao toa matunda ndio unafanya nini? Ndio unapigwa mawe. Kwa hivyo fahamu fika kwamba kama wewe haupigwi mawe, jua kwamba wewe hauna kitu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na kwa wageni wa leo, karibu katika kanisa la Holy Gospel and Deliverance. Hapa hatupagui anayeingia mahali hapa. Bora tu ukiingia mahali hapa, jitakase, jishushe na jipe mbele ya Mwenyezi Mungu. Unapoingia mahali hapa si lazima uombewe. Unapoingia katika hii mlango, ukiingia mahali hapa, unapokanyaga kwa huu mlango, jua lile hitaji lako ambalo ulipoingia mahali hapo umepokea katika jina la Yesu Kristo. Moyo wako na hiyo kidonda ambayo inayokuumiza kwa muda mrefu, siku ya leo unapotoka mahali hapa unaenda kupokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Na unaenda kuona mabadiliko katika maisha yako. Para tu tunapoenda katika kitabu ya Waefeso, Ephesians, naomba tufungue mahali pale katika hiyo kitabu ya Waefeso, Waefeso 4 kuanzia huo mstari wa 22. Maandiko yanasema namna gani? Wewe ambao umeingia katika nyumba ya Bwana, nataka kukufahamisha kwamba tunahitaji kujiondoa katika yale mambo ambayo tulizaliwa nayo tukayapata, na saa hii tunafaa kuwa wewe kwanza ukiingia katika nyumba ya Bwana, wewe ni mfano wa Yesu Kristo, ni kiumbe kipya. Hufai kuingia mahali hapa na ili hali kuna miungu mingine huko kando. Hivyo ni kumaanisha kwamba haujajitoa katika hiyo kiwango ambayo upo, bado uko katika enzi za kale. Neno kuu pale linasema ya kwamba maisha mapya katika Kristo. Ndugu yangu, naomba unisomee hiyo maandiko katika hiyo wa Ephesians 4, Ephesians chapter 4 verse 22. Niko na kitabu ya Kimombo na ningependa kusoma. So get rid of your old self which made you live as you used to.
The old self that was being destroyed by its deceitful desires. Your hearts and minds must be made completely new, and you must put on the new self, which is created in God's likeness and reveals itself in the true life that is upright and holy. Hallelujah.
Amen.
Umesikia hiyo maisha?
Amen.
Ili katika vita yako, ili ibilisi akuondokee, lazima uingie katika njia ya Kristo, lazima uishi maisha ya Kikristo na uzuie hayo mambo ambayo wengine wanafanya pale nyumbani. Ukiona mtu anaenda kwa uganga na wewe unamfuata. Ukiona mtu anatukana mwingine na wewe unamtukana mwingine. Ukiona mwingine anaiba na wewe unamsindikiza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa hayo ndio sio maisha ambayo tunaishi. Katika maisha ambayo tunakaa, katika hii maisha ambayo tunakaa sasa hivi. Wewe uko mahali hapa si kama wale wako huko nje. Na ni vizuri wale wako pale nje watusishinde. Tunafaa tung'are kiroho na maisha yetu inyooke. Hata yeye anapokutazama asikuone kama mfano wa wale waovu, asome mfano kutoka kwako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Najua hata niwaambie kitu moja. Kuna msemo ambao unaosema ya kwamba learn from example but do not learn from experience. Umesikia mzee? Yaani nasema nini kwa lugha ya Kiswahili?
Jifunze katika mifano.
Jifunze katika mifano.
Katika mifano. Lakini usijifunze kutokana na uzoefu.
Usijifunze kutokana na kufanya. Yaani hata nijaribu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mnataka kujaribu? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika mahali hapa, katika nyumba ya Bwana, the summer deliverance wakati ilikuwa inaendelea mahali hapa, kuna wale ambao hawajaingia mahali hapa wamestuka. Kumbe hii ndio inakuwa hii, unasikia story kutoka pale nje, lakini leo umejionea. Na mambo ambayo imefanyika mahali hapa ni mambo ya kiroho. Kwa hivyo naomba kwamba na wewe siku hiyo ambayo itakapofika usingoje ya kwamba iye kufanyikie, bali ona yule ambaye vile wewe ambaye alifanyika katika maisha yake, ili uepuke hayo, ili wewe ndio ukue wa kuokomboa yule ambaye ako mbele yake. Piga Bwana Yesu makofi.
Amen.
Naomba usome hiyo kitabu ya Waefeso 4 mstari wa 22 hadi 24 kwa Kiswahili.
Tuanze 21.
Naam.
Ya, tuanze 21.
Naam.
Maandiko inasema, ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu na wa kweli. Basi ufueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Muwe na hasira, ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Wala msimpe ibilisi nafasi. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi, akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia muhitaji.
Barikiwa sana mtumishi.
Amen.
Asante sana mtumishi. Na ukiwa unasimama hivyo bado, tukiingia katika hiyo kitabu ya Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza, ama ukipenda First Thessalonians chapter 5. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 16.
Rejoice.
Naomba kusoma. Maandiko yanasema namna gani?
Rejoice.
Be joyful always. Yaani furahini kila wakati, siku zote za maisha yako.
Siku zote.
Ndugu, dada, baba, mama ambayo umeingia mahali hapa, Kuna kitu moja katika maisha binadamu amekosa. Ukikosa furaha katika maisha yako, utakuwa umejiwekea magonjwa mengi sana katika mwili wako. Ukikosa furaha katika maisha yako, unaweza jinyima hata ukula chakula. Unaweza weka chakula hata kwa meza na hiyo chakula ikatae kuingia. Unaweza kosa amani kwa nyumba yako. Unaweza ila muda ambao uliowekewa katika ulimwengu wa kuishi ukatishe hiyo miaka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Licha ya kuwa kuna changamoto ya maisha ambayo unayopitia kwa sasa, kila mtu ako na changamoto. Wewe unayelilia mahali hapo unasumbuliwa na mapepo. Wewe ambao unayelilia mahali hapo unasumbuliwa na magonjwa. Kuna mwenye ako na pesa mahali pale, shida si pesa, lakini amesumbuliwa na usingizi. Hana usingizi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukimuuliza shida ni gani, anakuambia ndugu, pesa niko nayo, kila kitu ninao, lakini amani, usingizi, upendo, yaani furaha, kitu nataka tu ni furaha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mmoja alikuwa ananiambia, tulikutana na yeye akaniambia, ndugu, nakuambia kuna dada alikuwa anazunguka hapo kwa barabara, alikuwa anauza au kusungusa vitu na kuuza hoka, na wafahamu hapa kwa barabara. Alafu kuna mwingine alikutana yeye akawa anauzia tajiri mmoja hapo, akamuuzia na yeye akakuja amuuzia mahali hapa, akaanza kulalamika kwa huyo tajiri ya kwamba basi ningekuwa kama huyo tajiri. Saa hii maisha ya umaskini inanisumbua. Najua kile kitu huyo tajiri alimwambia, wewe dada, unaona vile unalia hivyo? Mimi ni tajiri, niko na gari ndio nimesimama kununua hii machungwa. Lakini wewe unatamani kuwa kama mimi, na mimi natamani nirudi nikae kama wewe. I wish mtu angenibadilishia hii maisha ambayo niko, nirudi maisha yako, kwa sababu wewe uko na amani, kitu nakusumbua tu ni umaskini. Mimi niko na mali lakini sina amani. Umesikia hiyo? Umesikia? Ako na mali lakini hapati usingizi, anasumbuliwa, hana furaha. Kwa hivyo tunapozungumza mahali hapa, usikuwe na furaha tu wakati umetajirika. Usikuwe tu na furaha wakati ndoa yako imesimama. Usikuwe tu na furaha wakati pesa yako imerudi ama umeajiriwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naporejelea mahali pale, hiyo mstari wa 17, maandiko inasema ya kwamba pray at all times. Hallelujah.
Amen.
Omba kila wakati. Na huo mstari wa 18, be thankful in all circumstances. Yaani ombeni kila wakati na tumshukuru kila jambo. Hallelujah.
Amen.
Mahali hapa tunakumbuka kushukuru Mungu wakati ama tunamkumbuka Mungu wakati ambapo tumepata mazuri. Lakini tukipata jambo ambalo baya ndio tunamkumbuka Mungu. Tukibarikiwa tunaenda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nikitazama nyinyi nyote naona kiroho nyinyi ni matajiri.
Amen.
Nyinyi ni matajiri.
Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri maana tuko matajiri.
Wewe ni tajiri kiroho ijapokuwa haujajua. Hizi vita ambazo unazopitia sasa hivi, adui amejua mahali ambapo unaenda kuinuka, ndio maana anang'ang'ana maisha yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama adui aliona huna kitu ya muhimu katika maisha yake, angekupiga vita. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Angekuwa na shughuli na wewe, lakini ujue kwamba kama unapigwa vita, kama kuna mitego ambayo ibilisi ameweka katika maisha yako sasa hivi unapitia, ujue kwamba kuna jambo ambalo unachokoza adui bila wewe kujua. Yeye inaweza kuwa ni hiyo maombi ambayo unayoomba ambayo inamchoma, lakini hujajua siku ya leo ujue ile maombi ambayo unayoomba kuna mtu inachoma. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu inachoma na hujui. Kwa hivyo siku ya leo fahamu kwamba hiyo maombi unayoomba haiendi bure. Bora tu chukua imani, chukua imani. Napokumbuka nilikuwa na mtumishi nikutana na yeye. Nilikuwa ninaomba, ninaomba, ninaomba. Nikiingia kwa madhabahu, Nikikuja tu kila mara nikiingia mahali pale, yeye alikuwa ananiambia, mbona umeharibu viti ya watu? Mbona umeharibu viti? Umechoma viti. Sasa mimi sikuwa naelewa mambo ya kiroho wakati huo. Nilikuwa mdogo lakini nilikuwa mwombaji. Nikamuuliza, unamaanisha nini mtumishi? Naomba unifafanulie zaidi. Akaniambia kitu moja. Wewe ni mtumishi na ulikuwa pastor ukiwa miaka 12. Pale nyumbani kuna mmoja ambaye aliyekuita pastor. Akasema, mimi sikuwa najua, walikuwa wananiita tu pastor, lakini naona tu ni pastor tu ya mchezo tu.
Ya mchana.
Kumbe adui anajua nyota yako kuwa mdogo. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Sasa mimi wakati nilikuwa naona hivyo nadhani tu ni mchezo, ni mchezo, ni mchezo, ni mchezo. Nikifika kwa nyumba, hata wakati lile jambo lililofanyika, tulienda nyumbani, tulikuwa na watumishi. Kufika pale nyumbani, kuna watu hata hatujawahi onana na wao. Lakini wakati niliingia mahali pale, kitu ambao waliniambia kitu ya kwanza, kumbuka wewe ni mtumishi. Hai? Kumbuka wewe ni mtumishi. Sasa nikajiuliza, kwani utumishi imejiandikwa nyuma yangu ama ninakaa mtumishi? Sikuuliza jibu, lakini nikajijibia maswali, nikajijibu enyewe mimi ni mtumishi. Bwana, hiyo neema na iendelee katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Kuna jambo ambalo nazungumzia, ambaye anayenisikia mahali hapa na achukue ujumbe. Ile mang'aa ambao tuko nao, tulipata maandiko katika kitabu ya Zaburi 101. Umang'aa, kiburi, madarau, tuachane hiyo. Bwana hapendi hizo vitu.
Amen.
Na iwapo kama tutaweza kuacha hiyo mang'aa, tujishushe chini, basi Bwana naye atashuka na ataachilia Roho wake Mtakatifu ndani yetu, ambaye ni msema kweli na ambaye atakuwa anatuongoza siku zote. Na hata ukiwa umelala na hata ukiwa unatembea, Bwana atanena nawe.
Amen.
Na hata hiyo misala ambayo unaorushiwa katika maisha yako, Bwana atanena na atakujulisha yote.
Amen.
Maadui, ile zile ibada maadui wameweka zote, ataweza kukuletea aidha kwa ujumbe ama ukiwa umelala. Na ataleta ujumbe na atakujulisha na atakuonyesha yote. Na anapoleta ujumbe ukiwa pengine umelala katika usingizi, ama ukiwa unaona kama ni kitu ambayo imepita kwa uso wako, nimeota ama ni nini? Kuna wale watu tumekaa hapa, alafu mtu unastuka unasema we nimekuona, na hakuna mtu. Umeona watu kama hao? Umeona watu kama hao?
Mm.
Anasuka, we niachane, niachane, na mmekaa. Na kumbe ni ujumbe ambao Bwana amekuletea ujumbe, lakini kwa sababu haelewi mambo ya kiulimwengu katika hii maisha ya Kristo huwezi ukaelewa. Wewe unaona ni maisha ya kawaida. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka kuambia katika hii maisha ambayo tunakaa, sisi wote ambao tumeingia mahali hapa tumekuja kwa sababu ya mashida mbalimbali. Haleluya.
Amen.
Na hizo mashida lazima tutembee katika njia ya Kikristo, maisha ya Kikristo. Lakini huwezi ukakaa katika maisha ya huko mwanzo, maisha ya zamani, na ili hali tena tukuje katika Kristo. Hakuna njia mbili. Njia ya mbinguni ni moja. Na nataka kuhakikishia siku ya leo, njia ya mbinguni ni nyembamba na ni ngumu. Misala ni kila siku, vita ni kila siku. Ni kama Bwana asifiwe sana.
Amen.
Acha niwaambie, acha nitumie mafumbo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa nyumba huwezi kosa panya, ama kama unakosa panya, kuna yale kadudu ambayo kanakusumbua. Haleluya kanisa.
Anaitwa mende, anaitwa mende.
Bwana asifiwe sana. Ni kama wacha nitumie panya. Unajua panya yeye huwa anauma. Ukikula chakula na hujanawa mikono, anauma, anakuja anakuuma, alafu na mimi nimeshuhudia hiyo.
Anapuliza.
Nani hajawahi pitia hiyo? Nidanganya hapa. Kama hujawahi pitia hiyo, inua mkono juu. Inua tu mkono kama hujawahi pitia hiyo. Ha, kumbe nyote mmepitia hiyo. Kwa hivyo kile ambacho nazungumza ni ukweli. Kwa hivyo Ukileta paka umweke kwa nyumba yako, na kuna yule panya ambaye ako kwa nyumba yako anakusumbua, ulete paka umweke kwa hiyo nyumba, kuna vitu mbili ambavyo vinafanyika. Sasa panya atakuwa mahali pale, yeye kazi yake ni kuchungulia. Alafu na paka na yeye ako hivi,
Akivizia.
anatega hivi, anaona kama amelala akitaka kushika hiyo panya. Umesikia kitu nawaambia nyinyi, lakini si kama mnasikiliza hiyo fimbo. Haleluya! Hiyo fimbo ni hiyo fumbo ambayo natumia mahali hapa ni nyinyi. Nitafafanua, inaweza kuwa ni ngumu. Panya akitaka kuwinda paka, akitaka kuwinda panya, anakaa mahali anatulia kama amesinzia, anasinzia, lakini halali, anaachilia jicho moja. Alafu naye panya anaona kama huyo paka amefanya nini? Anaona amelala. Alafu anaanza kujipitiza hapo, anajipitiza, anajipitiza. Alafu kidogo anaona paka anakamata panya. Panya sio sana. Sasa katika maisha ya Kikristo sasa hivi tuko kama huyo panya na paka. Wewe uliye mahali hapo, umeingia mahali hapa, jua kwamba umekuwa panya, yaani umekuwa paka. Panya ako pale nyumbani anakusubiri. Sasa wewe ndio paka ambayo unafaa kuwinda yule panya ambaye anasumbua maisha yako. Haleluya! Ambaye anasumbua, ukiweka chakula mahali pale anakuja anaiba. Ambayo ukijenga uhusiano mzuri katika familia yako, yeye anakuja anabomoa. Anaweka fitina, anaweka msengenyo huko, anaweka mambo mengine huko, anaharibu, ambao tumeambiwa hapa na Biblia ya kwamba hiyo mambo yote tufanye nini? Tuweze kuacha. Kwa hivyo nataka siku ya leo kuweka utengano kati ya paka na panya. Haleluya! Kuwa paka. Kuwa paka. Kuwa paka. Paka ni mzuri na si anaishi na binadamu. Unaruhusu panya akae kwa nyumba yako? Kwa nini paka akaruhusiwa kukaa kwa nyumba? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni mambo mengine ya siku nyingine. Twende na andiko. Kwa hivyo usikuwe panya. Na mtu akikwambia wewe ni kama panya, ujue amekwambia vibaya. Acha tuendelee na maandiko. Na tulikuwa tumefikia hiyo pray, tulikuwa tumefikia mstari wa 18. Na kwa kila jambo tushukuru sana. This is what God wants from you in your life in union with Christ. Do not restrain the Holy Spirit. Do not despise inspires message. Mnaona kama huu ujumbe ambao nasoma mahali hapa. Wengine kuna mmoja amepata ujumbe pale nje amechukulia maanani. Na sasa hivi anaenda kuwinda huyo panya. Huyo panya ambao unaenda kuwinda ni yule adui wako. Wacha nifafanue sasa niweke kieleweke. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Panya ni yule adui wako ambaye amekusumbua. Panya ni huo ugonjwa ambao unang'ang'ana nao katika maisha. Unaifukuza na inarudi. Unaifukuza na inarudi. Na huyo panya utamuwinda aje, utamtoa aje katika maisha yako? Lazima ukaribie Yesu Kristo. Lazima mualike huyu Yesu Kristo katika maisha yako ndiye aweze akaingia katika maisha yako kwa njia ya maombi, kwa njia ya kushukuru na kwa njia ya kuwa na furaha kila wakati. Usikuwe mtu wa ukasirika kila wakati, hata maisha yako Mungu alikuwa ameweka maisha yako ya kuishi, lakini utakuwa umefifisha maisha yako kwa ajili ya kukasirika kila wakati. Bwana asifiwe sana. Nikiendelea mahali pale, licha yao yote, mstari wa 21, put all things to test, keep what is good and avoid every kind of evil. Umesikia kitu ambacho nimezungumzia mahali hapa? Hayo si maneno yangu. Hayo si maneno yangu. Wasomee hiyo kitabu ya Kiswahili. Katika hiyo kitabu tulikuwa Wathesalonike wa kwanza 5 kuanzia mstari wa 17 ukiendelea hadi wa 22.
16. Maandiko yanasema furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Msimzimishe Roho, msitweze unabii, jaribuni mambo yote, Lishikeni lililo njema, jitegeni na ubaya wa kila namna. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni mwaminifu ambaye awaita, naye atafanya. Ndugu, tuombeeni. Wasalamuni ndugu zote kwa busu takatifu. Nawaapisha kwa Bwana ndugu wote wasomewe waraka huu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi.
Asante, pigia mtumishi wa Mungu makofi. Nikimalizia mahali pale katika kitabu ya Ayubu 14, Ayubu 14 mstari wa kwanza inasema ya kwamba sisi wote tu wanyonge na hatuwezi tukajisaidia. Bwana asifiwe sana. Sisi wote tu wanyonge na hatuwezi tukajisaidia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani sisi wote tukiwa mahali hapa, mimi sina uwezo na mamlaka wa kujisaidia peke yangu. Wewe ambao umeingia mahali hapa, huwezi ukajisaidia wewe peke yako, ila kuna yule ambao kimbilio ambao ni Yesu Kristo ambaye atakaye kusaidia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na huyo ndiye atakaye kusaidia. Haleluya kanisa.
Amen.
Na nikiendelea nikimalizia mstari wa 7, maandiko inasema licha ya kuwa tunapitia vita na shida mbalimbali katika maisha yetu ambayo kila mmoja mahali hapa ako nayo, nataka kuwaambia kuna tumaini ndugu, kuna tumaini dada.
Amen.
Unapoingia mahali hapa kuna tumaini.
Amen.
Katika hii kisima ya Holy Gospel and Deliverance, wengi wametoka hapa wakiwa wamebarikiwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wengi wametoka mahali hapa wakiwa wamebarikiwa. Hallelujah.
Amen.
There is hope for a tree that has been cut down, and it can come back to life and sprout, even though its roots grow old and its sap dies in the ground. Umesikia hiyo maandiko? Soma hiyo maandiko. Ayubu 14 na malizia mahali pale. Ayubu 14 mstari wa 14. Ayubu 14 mstari wa 7. Maandiko yanasema namna gani?
Mwanadamu, sorry, mstari wa 7 unasema, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma.
Naomba urudie.
Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma.
Kwani kuna tumaini kwa kila mti ambao unaokatwa kuchipuka tena. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Umeingia mahali hapa, si umekuja kutafuta tumaini? Si umekuja kutafuta tumaini?
Amen.
Kwa nini watu wanaenda katika nyumba ya Bwana? Haleluya.
Amen.
Wanaenda kutafuta. Mtumishi, naomba usimame utuambie jambo. Kwa nini watu wanaingia katika nyumba ya Bwana? Ni kitu gani ambayo inawaleta katika nyumba ya Bwana? Ni kitu gani ambayo inawaleta katika nyumba ya Bwana?
Bwana sifiwe.
Amen.
Ni kitu gani tunakuja kutafuta katika nyumba ya Bwana? Bwana apewe sifa. Naamini sisi wote hakuna mwenye alijiumba. Bwana sifiwe. Na la kwanza kama Mkristo ambacho nakuja kutafuta katika nyumba ya Bwana, jambo la kwanza ni kumshukuru huyu Mungu. Bwana sifiwe, kwa sababu yeye ni Mungu mkuu. Haleluya. Hii wiki nimekuwa kazi usiku na kuna siku nimekuwa nikitafakari jinsi ama nimekuwa nikitafakari ukuu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Na nikakuwa nikiangalia surrounding na vitu ambavyo vilikuwa vinanizunguka pale. Bwana sifiwe. Na sikuingia kwa maandiko, lakini nikaangalia vitu ambavyo Mungu alikuwa akiumba na kila kitu nilichukulia kama mwana. Nilikuwa naangalia picha ya WhatsApp, Nikaona jinsi mtu ambavyo alikuwa ameumba ni WhatsApp ambayo ilikuwa ni ya daktari na anatibu magonjwa tofauti tofauti, na nikakuwa nikiangalia katika yale maandiko kunayo alikuwa ameposti intestines za binadamu, na katika utafakari likakuja wazo ya kutafakari ukuu wa Bwana na jinsi ambavyo ametuumba na jinsi ambavyo aliumba kila mmoja wetu na akaweka juu. Mchungaji alituambia aliona ndani mwake jinsi kulivyo. Bwana sifiwe. Ama intestine jinsi zilivyo. Nikakuwa nikijiuliza swali, huyo Mungu ni wa namna gani? Bwana apewe sifa. Nikitazama nikaona kuna kitu inaruka na kila kitu imeumbwa kwa mfano wake. Bwana sifiwe. Kikwangu mimi nafaa ama kuingia katika nyumba ya Bwana na tafakari ukuu wake, na la kwanza ni kumshukuru huyu Mungu. Bwana sifiwe.
Asante.
Hata kabla uhitaji, hata kabla uombe ama upeana hitaji yako mbele za Mwenyezi Mungu,
Amen. Amen.
ni ukampe shukurani. Na la pili, nakuja katika nyumba ya Bwana kwa sababu tunahitaji kuona uzima ambao ni wa milele. Bwana sifiwe.
Amen. Pigia Bwana, pigia mtumishi wa Bwana makofi.
Uzima ambao ni wa milele. Bwana sifiwe.
Mpigie makofi tena. Makofi tena.
Kuna mahali ambao tunaelekea tukitoka katika ulimwengu huu, na ndio kiini haswa, kando na mahitaji ambayo tuko nayo kama wanadamu, nafaa tutafakari mahali ambapo tunaelekea tukitoka katika ulimwengu huu ambao ni uzima wa milele.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Bwana sifiwe.
Asante.
Nahisi kushukuru na kutafuta uzima wa milele ndio kiini haswa ya kuja katika nyumba ya Bwana.
Asante mtumishi. Amen. Nataka kuambia kwamba asante mtumishi.
Amen.
Nataka kuambia ya kwamba katika nyumba ya Bwana isikuwe kwamba ni last option. Isikuwe kwamba ni yani isikuwe kwamba ni hatua ya mwisho. Na wengi tunazunguka, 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 tunazunguka tukikosa tumaini kabisa. Mungu ndio tunakumbuka last option. Ndio maana wengi wanakuja kanisani, wanakombolewa, wana siku mzuri, wako vizuri, wanaona wako sawa na wanaenda. Na hawataki kurudi tena. Na shetani anataka, ndio nawaambia panya na paka asiende pamoja. Yeye akiona kama wewe umekuwa rafiki yake ataendelea kukuwinda. Kwa hivyo nataka kuambia siku ya leo, isikuwe ni kukuja tu ibada siku ya leo peke yake. Ndugu, dada ambao umeingia mahali hapa, kaseni safari na hiyo minyororo ambayo umeifungwa katika maisha yako siku ya leo ifunjike katika jina la Yesu Kristo. Tusimame. Hiyo minyororo ambayo ifungwa maisha yako siku ya leo itoke katika jina la Yesu Kristo. Hiyo vifungo siko katika maisha yako siku ya leo sifunjike katika jina la Yesu Kristo. Wale wanaoandama maisha yako siku ya leo ikuwe ndio mwanzo katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Katika jina la Yesu Kristo.
Wanaopigana vita na wewe, wacha Mungu apigane na wao katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Kwa mwisho katika jina la Yesu Kristo.
Wewe ni kiumbe kipya tena.
Yes.
Kataa maisha ya Yesu ya Kristo, kataa maisha ya shetani, kataa maisha ya shetani, kataa maisha ya shetani.
Amen. Yes. Yes.
Amen.
Ukimkataa na yeye atakutoroka.
Amen.
Usipomkataa na yeye atakutoroka.
Amen.
Lazima umkatae kwa imani.
Amen.
Amen.
Lazima umkatae kwa imani.
Yes.
Ambia shetani, toka kwa maisha yangu, toka kwa maisha yangu.
Toka katika maisha yangu. Shetani, toka katika maisha yangu.
Hauna nafasi kwa maisha yangu, hauna nafasi kwa maisha yangu, hauna nafasi kwa maisha yangu.
Hauna nafasi kwa maisha yangu. Hauna nafasi maishani mwangu. Hauna nafasi maishani mwangu.
Siku ya leo nimekukataa, nimekukataa.
Leo nimekukataa. Leo nimekukataa.
Toka kwa maisha yangu, toka kwa maisha yangu.
Toka kwa maisha yangu. Toka kwa maisha yangu.
Nimemchagua Yesu Kristo, nimemchagua Yesu Kristo, ndio kimbilio yangu.
Nimekubali Yesu Kristo. Nimempokea Yesu Kristo. Nimesikia kilio chako.
Yesu Kristo ndiye ako na nafasi kubwa ya maisha yangu. Haleluya!
Haleluya.
Nione ishara ya Yesu Kristo kwa mikono ya ishara. Hebu nione ishara ya Yesu Kristo kwa mikono ya ishara. Siku ya
Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana apewe sifa. Tunashukuru kwa hilo neno ambao tumefikia kupewa. Kama vile ambavyo nimekwambia ni chakula ambacho ni cha kiroho. Tukae kidogo. Ni chakula ambacho ni cha kiroho ambacho kinatufaa. Bwana apewe sifa. Na maandiko inaniambia wale ambao tumeitanishwa na jina la Bwana, kama tutafikia kunyenyekea na kuomba na kutafuta uso wake na kuziacha njia zetu mbaya, basi atasikia toka mbinguni na atafikia kutusamehe dhambi zetu na atafikia kuponya nchi zetu. Bwana apewe sifa. Nilikwambia hii nchi ni maisha ambayo unafikia kupitia, dhiki ambazo unafikia kupitia, yale majaribu unaona ni kana kwamba yamekushinda. Yeye mwenyewe amesema na kwamba atayaondoa, kwa sababu tushabadilika, tushanyenyekea, tushamtii na tumeamua katika moyo mmoja kutembea naye maishani mwetu mpaka uzimani mwa milele. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo nikimalizia, Bwana apewe sifa. Kama uko na Biblia ya Kiswahili hapo katikati, inua mkono. Inua mkono kama uko na Biblia ya Kiswahili hapo katikati.
We, wacheni mchezo hapa. We.
Hakuna mtu ako na Biblia, si usimame. Kama uko na hiyo Biblia unajua kuisoma, kama hujui kuisoma uniachie. Kama unayo na unajua kuisoma, simama. Pelekea hii maiki. Kuna kitu natakanga nifunze. Kile ambacho nimenenewa asubuhi lazima kwanza nikifikishe kwako sawasawa, utembee nacho. Nani yako hapo? Simama Mary. Psalms 101. Anzia mahali imeanzia. Na wewe ambaye umefika mahali hapa, andika mahali utembee nayo. Bwana apewe sifa. Uende ukaisome ndio uelewe Bwana ataishi na nani, Bwana atakaa na nani, Bwana atatembea na nani. 101. Soma, soma, soma tumalizie ibada tafadhali. Soma, soma, soma Psalms.
Rehema na hukumu nitaziimba, Ee Bwana, nitakuimbia zaburi. Nitaiangalia njia ya unyofu.
Nitaiangalia njia ya unyofu.
Utakuja kwangu lini?
Utakuja kwangu lini? Wakati ambao sasa nimeiangalia njia ya unyofu. Endelea.
Nitakwenda kwa unyofu wa moyo ndani ya nyumba yangu.
Nitakwenda kwa unyofu wa moyo ndani ya nyumba yangu.
Sitaweka mbele ya macho yangu neno la uovu.
Sitaweka mbele ya macho yangu neno la uovu.
Kazi yao walipotoka naichukia,
Kazi yao waliopotoka naichukia,
haitaambatana nami.
haitaambatana nami, haitaandamana, haitaandamana na Bwana. Endelea.
Moyo wa ukaidi utaondoka kwangu,
Moyo wa ukaidi utaondoka kwangu,
lililo ovu sitalijua.
lililo ovu sitalijua.
Amsikizaye jirani yake kwa sauti kwa siri,
Amsingiziaye jirani yake kwa siri,
huyo nitamharibu.
huyo nitamuharibu.
Mwenye macho ya kiburi na moyo wa majivuno, huyo sitavumilia naye.
Mwenye macho ya kiburi na moyo
Wa majivuno.
wa majivune, huyo sitavumilia naye. Huyo ni Bwana.
Macho yangu nitawaelekea waaminifu katika nchi,
Macho yangu yatawaelekea wakamilifu katika nchi, ama waaminifu,
hao wakae nami.
hao ndio watakaokaa nami.
Yeye aendaye katika njia kamilifu
Yule anayeenda katika njia kamilifu za Bwana,
ndiye atakayenitumikia.
huyo ndiye atakayemtumikia Bwana.
Hatakaa ndani ya nyumba yangu mtu atendaye hila.
Yule anayetenda ila, Bwana anasema huyo mtu atakaa ndani ya nyumba ya Bwana.
Asemaye uongo hatathibitika mbele ya macho yangu.
Yule anayesema uongo hatafikia kuthibitika mbele ya macho ya Bwana.
Asubuhi asubuhi hata asubuhi
Asubuhi hata asubuhi
nitawaharibu wabaya wote wa nchi,
nitawaharibu wabaya wote wa nchi,
niwatenge wote watendao uovu na njia na mji wa Bwana.
niwatenge wote watendao uovu na mji wa Bwana. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo ndio nimekuambia leo hii kana kwamba angalia njia yako, niangalie njia yangu, tutembee tuende mbinguni. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Wale ambao mko katika kampuni, nena mausia ya Bwana. Bwana apewe sifa. Yule aliye katika biashara yake, nena mausia ya Bwana. Bwana apewe sifa. Atakayetembea mahali pale akiwa na ila, akiwa na uovu, akiwa na maneno yasiyomstahili Bwana, fukuza huyo mtu, kwa sababu kama baraka zako zilikuwa njiani, anaweza sababisha ziende kuchekelewa, hata kama mmefikia kunena na mkafurahia, kwa sababu anayemnena mwenzake kwa siri, huyo nitamharibu. Sema Yesu.
Yesu.
Sema Yesu.
Yesu.
Mimi nilikuwa
Mimi nilikuwa na hata leo
na hata leo nimesengenya. Sema Yesu, kuanzia leo hayo maandiko yamenifunza nitoke katika njia za uongo, na wewe Yesu utakaa pamoja nami.
Yesu, kuanzia leo nitoke katika njia za uongo, wewe Yesu utakaa pamoja
Nahitaji kibali cha Roho Mtakatifu nitakapoinua kinywa changu kwa ajili ya kuyanena yaliyopotoka. Wewe Roho Mtakatifu, funga hicho kinywa na kitoe maneno yanayokupendeza wewe Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri na ubarikiwe na Bwana akutendee mema. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kile ambacho nawaomba, tujifunze zile njia ambazo tunatembea nazo, tujifunze vile ambavyo tutakaa, tujifunze vile ambavyo